Mwana Steam TV, karibu tuweze kuhabarishana yale yanayojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Leo hii tunaelekea mkoani Njombe wilayani Ludewa ambapo ofisi ya mbunge jimbo Ludewa inatoa taarifa ya kuweza kushukuru kupokea kiasi cha fedha kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho katika hospitali ya wilaya ya Ludewa. Mbunge wa jimbo la Ludewa Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga anatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha fedha kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuongeza miundombinu ndani ya hospitali ya wilaya ya Ludewa. Uongezaji wa miundombinu hiyo inalenga kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za kiafya kwa wananchi wa wilaya ya Ludewa, ambapo awali baadhi ya huduma ilikuwa inawalazimu kusafiri kwenda umbali mrefu kuzifuata. Fedha hizo zililetwa mahususi kwa ajili ujenzi wa jengo la mionzi, ujenzi wa jengo la kutunza dawa, ujenzi wa jengo la upasuaji kwa upande wa kina baba, ujenzi wa jengo la upasuaji kwa upande wa kina mama, ukarabati wa jengo la kulaza wanawake, ukarabati wa vyumba vya kutakasa vifaa kwa ajili ya wajawazito, ukarabati wa jengo la upasuaji, ujenzi wa walkway, ujenzi wa majengo yote upo katika hatua za umaliziaji. Ikumbukwe wilaya ya Ludewa ililetwa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, yaani ICU. Imeshakamilika. Serikali pia imeongeza fedha zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba vitakavyotumika ndani ya ICU. Vifaa vilishaletwa na kufungwa, ICU ilishaanza kutoa huduma. Imetolewa na ofisi ya mbunge jimbo la Ludewa. Basi mwana Steam TV, kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikikujia ndani ya Steam TV. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.